Yule ndo mkuu wa nchi hii.
Nipe mambo. Nipe mambo.
Anytime ananguruma.
Anytime. Anywhere.
Anywhere.
Watch it. Nipe taarifa.
Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli leo ameivunja rasmi Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu Dodoma CDA, na ameagiza mali na shughuli zote zilizokuwa zikifanywa na CDA zihamishiwe katika halmashauri ya manispaa ya Dodoma. Rais Magufuli ameivunja CDA kwa kutia saini hati ya amri ya rais ya kuivunja mamlaka hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam, tukio ambalo limeshuhudiwa na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa, mawaziri mbalimbali, katibu mkuu kiongozi na mkuu wa mkoa wa Dodoma. Rais Magufuli amesema ameamua kuivunja CDA na kuhamishia majukumu yake katika halmashauri ya manispaa ya Dodoma ili kuondoa mkanganyiko wa utoaji wa huduma kwa wananchi uliokuwa ukisababishwa na mgongano kati ya vyombo hivyo viwili na pia kuendana na mahitaji ya sasa ambayo yamedhihirisha kuwa hakuna haja ya kuwepo kwa CDA. Tumsikilize Mheshimiwa Rais.
Viwili ambavyo vyote vina majukumu yale yale. Chombo kimoja kinalindwa na katiba ya nchi ibara namba ya 145 kifungu namba 2. Taasisi nyingine inalindwa na mamlaka ya rais kupitia Government Notice namba 230. Sasa kuharmonize haya nimejiridhisha, na ndio maana leo nimewaita na sikutaka kuwajulisha mapema kwa sababu mengine yangeriki. Nimeamua leo kuivunja rasmi CDA. Taratibu zitakazofuata, na nafikiri waziri utakuwa umeniandalia zile document. Nitaisaini hapa hizo document kama zitakuwa ziko tayari, na zifuate taratibu zote.
Naam, ni Mheshimiwa Rais akizungumzia uamuzi wake wa kuivunja CDA. Lakini kufuatia uamuzi huo wa kuivunja CDA, Mheshimiwa Rais pia ameivunja bodi ya CDA. Aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa CDA Mhandisi Paskasi Muragili yeye atapangiwa kazi nyingine, na ameagiza wafanyakazi wote wa mamlaka hiyo wahamishiwe katika halmashauri ya manispaa ya Dodoma na ofisi nyingine za serikali kadri inavyofaa.
Bodi ya CDA nayo nimeivunja leo. Wafanyakazi wa CDA wote wataendelea kufanya kazi zao. Kwa hiyo wapo watakaokuwa absorbed kwenye manispaa ya Dodoma, kwa sababu ninajua manispaa ya Dodoma haina money power ya wapimaji na kadhalika wanaoshughulikia ardhi. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa CDA wakishughulikia na mambo ambayo yatahitajika, ambayo yanaweza kushughulikiwa na manispaa, watakuwa chini ya manispaa. Wale wengine watachukuliwa na Wizara ya Ardhi, kwa sababu Wizara ya Ardhi ina maeneo yake, ina zone ambazo zinahitaji watendaji kwa ajili ya shughuli ya masuala ya ardhi na planning. Wengine watabaki kwenye ofisi ya Waziri Mkuu na wengine watagawanywa kwenye ofisi ya TAMISEMI. Katibu mkuu wa TAMISEMI yuko hapa. Ninafahamu CDA bosi wao wa pale ni presidential appointee, nitampa kazi nyingine.
Lakini pia Mheshimiwa Rais Magufuli ameagiza hati zote za kumiliki ardhi zilizokuwa zikitolewa na CDA kwa ukomo wa umiliki wa miaka 33 zibadilishwe na kufikia ukomo wa umiliki wa miaka 99 kama ilivyo katika maeneo mengine nchini ili kuwavutia wawekezaji hasa wa viwanda.
Naam, ndio hivyo, ni shughuli hiyo ambayo tumeiona imefanyika kule Dodoma. Kwa wakazi wengi wa Dodoma nadhani ni furaha kwao, na hata sio kama wakazi tu, hata wawekezaji waliopo katika mkoa wa Dodoma nadhani imefikia wakati sasa hivi wamefurahia hili. Lakini hili alikusemwa leo wala jana kusema tushtuke. Nakumbuka wakati wa kampeni akiwa mjini Dodoma pale kwanza, wakati ule ndo kampeni zinazunguka nchi nzima, alifika akasema, najua Dodoma kuna tatizo la mgongano huo, migogoro ya ardhi mingi,
Migogoro ya ardhi na mgongano wa utendaji na halmashauri.
utendaji kati ya CDA pamoja na halmashauri, na akasema kwamba mkinipa nafasi ni rais, ili nitakuja kulifanyaje, nitakuja kulishughulikia. Na kweli kapewa nafasi kawa rais na ameenda kulishughulikia. Ilikuwa ni tatizo ambalo ni kubwa kwa muda mrefu.
Na yeye mwenyewe umesikia amesema sikutaka kulisema sema sana, lingeliki.
Lingeliki, inabidi ukae nalo kimya. Nadhani wananchi watakuwa wamefurahi sana, wamefurahi sana.
Katulia.
Alafu pia ilikuwa ni tofauti kwamba Tanzania nzima, ardhi yote ya Tanzania ni ardhi ya serikali. Serikali inakukodisha wewe ardhi, inakupatia umiliki wa ardhi ile kwa muda wa miaka 99. Inakuwaje kwa Dodoma inakuwa miaka 30? Lakini sasa hivi hata tukikaa tuongee, tupige kelele, haitasaidia tena kwa sababu yeye kaishawafanzia na tumefanziwa vizuri, CDA no more, tuendelee. Wizara ya Ardhi na Halmashauri.
Na wale waliokuwa watendaji kwenye mamlaka ya CDA, unaona pale ameshaanza hata kuongea fulani, wengine wataenda sehemu fulani, wengine wataenda sehemu fulani, wengine wataenda.
Sehemu fulani, wengine wataenda sehemu fulani.
Kwa hivyo mkurugenzi mkuu atajua pa kumpeleka.
You know me, niko CDA, do you know me? Do you know me? I am at CDA. Utakuja kwangu siku utaona kiko wapi.